Karibu sana Lupyana Polyclinic katika mwendelezo wa elimu zetu za afya. Leo nitazungumzia kuhusu kuna dhana inaendelea kwamba kuna huduma zinatolewa za kugeuza kizazi. Kuna mtu anasema kizazi changu kiko mbali, natakiwa kivutwe, kisogezwe ili niweze kushika ujauzito. Kwanza niseme nikiri wazi kwamba hakuna huduma ya kuvuta kizazi wala hakuna huduma ya kugeuza kizazi kuzuia usishike mimba, au hakuna huduma ya kuvuta kizazi ili kiwe jirani uweze kushika ujauzito. Kingine, hakuna huduma ya kusafisha kizazi ili uweze kushika ujauzito. Endapo utaambiwa kuna huduma za namna hiyo, basi hakikisha taa nyekundu moyoni mwako inawaka, ujue unakopelekwa siko ndiko. Maanake sasa hivi kuna changamoto nyingi, wengi wanatumia mbinu hizo kulaghai watu na kujipatia kipato. Labda niseme kwamba kwa jinsi kizazi kilivyoumbwa na kilivyokaa ni sawasawa na Mungu alivyoumba miguu inaangalia mbele, huwezi ukasema unaigeuza nyuma. Ni sawa na meno jinsi yalivyo ukasema unayageuza. Ni sawa na macho mahali yalipo ukaambiwa unayageuza yakae nyuma kisogoni au yaangalie nyuma, sio rahisi. Kwa hiyo sio rahisi kukigeuza kizazi, wala sio rahisi na haiwezekani kukivuta kizazi kwamba kiko mbali ili ushike ujauzito. Labda nifafanue kidogo hapo. Kuna wengine wanasema kizazi changu kiko mbali sana, nataka kivutwe. Sasa wanawake wako makundi ya aina tatu. Kuna wanawake ambao wao ni wanawake tunasema ni gredi ya kwanza. Ni wanawake ambao kila mwezi anapevusha mayai, ana uwezo wa kushika mimba. Hawa ni wanawake ambao akifanya kosa asipokwenda vizuri, kila mwaka atakuwa anapata mimba. Nadhani tumeona kwenye vyombo vya habari maeneo mbalimbali katika jamii zetu, kuna baadhi ya wanaume wanakimbia familia kwa sababu mwanamke kila akimgusa tu ni mimba, kila akimgusa tu ni mimba. Hii ni jamii ya wanawake wa gredi ya kwanza ambao wanashika mimba kiurahisi sana. Mfumo wao una nguvu kupita uwezo wa kawaida. Kwa yeye kila mwezi ukikaa vibaya tu anashika mimba. Lakini kuna kundi la pili ambalo ni wanawake ambao sasa, ile kundi la kwanza ndio wale wanasema mimi kizazi changu kiko karibu sana, ni kwamba wao wana uwezo wa kushika mimba haraka pasipo makwazo yoyote. Kuna kundi la pili tunasema ni grade la pili ambalo wao kwa jinsi walivyoumbwa tunatarajia kila mwanamke kila mwezi atakuwa anaweza kupevuka na kushika mimba. Lakini kundi hili la pili ni kundi ambalo wao hawana nafasi ya kupevuka kila mwezi. Wao wanapevuka kila baada ya miezi miwili, kila baada ya miezi mitatu. Kwa mfano, anaweza kapevuka mwezi wa kwanza, akaja kupevuka mwezi wa nne, akaja kupevuka mwezi wa saba au wa 10. Kwa hiyo kwa mwaka mmoja ana nafasi chache za kushika mimba, labda nafasi 5 au 6. Sasa hawa ndio kundi la pili ambao ndio wengi wako hapo. Lakini kuna kundi la tatu kwa ubora wa kushika mimba, ni wale ambao wanachelewa sana. Wao wana nafasi ndogo sana za kushika mimba katika mwaka mmoja. Kwa mfano, anaweza kuwa na nafasi 2 au 3 tu kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo ana kazi kubwa sana ya kutambua ni lini anaweza kashika ujauzito, na ana kazi kubwa sana ya kuhakikisha anavizia zile siku ambazo anaweza kashika ujauzito. Kwa mfano, mathalan ana nafasi ya kushika ujauzito mwezi wa kwanza, baadaye ikaja mwezi wa saba, ikaja mwezi wa tisa, ameshamaliza mwaka, yeye ana nafasi 2 tu. Sasa hawa kwa lugha ya kawaida wengi wanasema kizazi changu kiko mbali sana, ili nishike mimba mpaka nihangaike sana. Ndio wale ambao kwa jinsi walivyoumbwa wana nafasi ndogo sana ya kupevuka kwa mwaka mara moja. Sasa kundi kama hili ni kundi ambalo tunalibaini kwenye vipimo vyetu na tunahitaji kutoa dawa kila wakati tuhakikishe kwamba Kila siku anapata dawa, kila mwezi anapata dawa. Dawa hizi sio dawa za kuua wadudu, ni dawa ambazo zinauhamasisha mwili, badala ya kuwa na nafasi chache kwa mwaka kushika mimba, basi fursa ya kushika mimba iweze kuongezeka ili aweze kuwa na nafasi ya kushika ujauzito. Kwa hiyo wanaosema kwamba kizazi chako kiko mbali, inabidi kivutwe kiwe karibu, ile ni dhana ambayo sio sahihi, na wengine wameumizwa, wanaambiwa watavutwa kizazi, lakini hawajafanikiwa chochote, wameishia kupata majeraha. Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana, tunapofika hapa kwetu kupata huduma, tunajitahidi kufanya vipimo vya kutosha, kupata maelezo yako ya kina ambayo yanatuongoza kiufasaha zaidi kujua wewe upo kwenye kundi gani na aina gani ya matibabu utapata. Tunachoshukuru ni kwamba katika swala la uzazi hapo tumefanikiwa na wengi wanafanikiwa kupata ujauzito na mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo tusikate tamaa. Kauli mbiu yetu sisi, kukata tamaa ni mwiko. Duniani mnayo dhiki, jipeni moyo. Aliyasema Yesu mwenyewe kwamba duniani mnayo dhiki, jipeni moyo, yeye alishaushinda ulimwengu. Kwa akina mama ambao wana changamoto za kushika mimba, ni mwiko kukata tamaa. Hii ndio kauli yetu, kauli mbiu yetu ni mwiko kukata tamaa. Jipe moyo, kaza mwendo, hudhuria kliniki, utapata matibabu. Iko siku Mungu atafungua milango, utapata ujauzito. Usihangaike kwenda huko ukaambiwa tukavute kizazi kimekaa mbali. Unaenda kuumizwa na kupoteza rasilimali fedha bila mafanikio yoyote. Niwatakie tafakari njema, asanteni sana.